Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, ndugu mtazamaji wa televisheni ya Horizon, karibu tena katika tanbihi yetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika tanbihi iliyopita tuliweza kuangalia hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alituonya kuhusu kujiepusha na haramu ili dua zetu zitakabaliwe. Katika tanbihi ya leo, ningependa tujikumbushe zaidi kuhusu kujiepusha na haramu ili dua zetu zitakabaliwe. Huu ni mwezi mtukufu, mwezi wa dua, mwezi wa kuomba tauba kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni lazima tujiepushe na yote ambayo yataleta dosari katika dua zetu. Na tuliona kwa mujibu wa hadithi ambayo ilipokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, kwa mtu ambaye alitoka safarini anainua mikono juu, ya Rabbi ya Rabbi, lakini amekula haramu, amekunywa haramu, amevaa haramu, mwili wake umekuzwa na haramu, fa anna yustajabu lahu, atajibiwa vipi? Sasa tuje katika haramu. Mara nyingi ndugu yangu Muislamu, tunapozungumzia juu ya kujiepusha na haramu, kuna haramu ambayo tunaita alharam bidhatihi, kitu ambacho ni haramu chenyewe, au alharam bighairihi au lighairihi, na kule kuna kile ambacho ni haramu kwa sababu ya kitu kingine, au kimetokana na haramu au kinapeleka katika haramu. Tunajua haramu bidhatihi, haramu ambayo ni haramu ndani yake tunaijua sana. Kwa mfano, kula vitu ambavyo ni haramu, vitu ambavyo vimeharamishwa. Kwa mfano, kula nyama ya nguruwe, kunywa pombe na vitu vingine ambavyo ni haramu, kufanya vitu ambavyo ni haramu, kuiba tunajua ni haramu na nini. Lakini kuna haramu nyinginezo ambazo tunajiingiza ndani yake wakati mwingine bila kujua, kwa sababu sio haramu lidhatihi, lakini bighairihi au lighairihi, ni haramu kwa sababu ya kitu kingine. Kwa mfano, mtu anafanya biashara yake, biashara ni halali, lakini unaweza kuchanganya biashara yako na haramu ikawa kile unachopata ni haramu. Kwa mfano, ikiwa unafanya biashara yako na pesa za riba au muamala ambao ni wa riba, bila shaka mapato yako yameingia ndani yake haramu. Kwa hivyo itakuwa ni sababu ya wewe kutotakabaliwa dua zako. Kuna wengine wanafanya ile ambayo tunaitwa ghish, kuwatapeli watu, kuwahadaa watu. Ikiwa mapato yako umeyapata kwa njia ya kutapeli au njia ya haramu, njia ambayo haikubaliwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi itakuwa yale mapato yako ni haramu. Chakula ambacho unachokula itakuwa ni haramu, kinywaji ambacho utakunywa kutokana na pesa kama hizo ambazo umepata kwa njia ya utapeli itakuwa ni haramu. Au labda unauza kitu ambacho ni haramu au kwa uchache ni shubha. Kwa mfano, ndugu yangu Muislamu, na hii ni biashara ambayo tunaona Waislamu wengi wanajihusisha nayo, kufanya biashara ya vitu ambavyo ni muharramat, au kwa uchache kuna shubha ndani yake, kuna shaka ndani yake. Nakumbuka ndugu yangu Muislamu, tunaambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, alhalalu bayyin walharamu bayyin wa bainahuma umurin mushtabihat. Haramu iko wazi na halali iko wazi, na hapa kati kuna mambo ambayo yana shaka. Muislamu ameambiwa vipi? Muislamu ameambiwa ukiingia katika shubha, mambo ambayo yana shaka shaka, basi ni kama kuwa umeingia katika haramu. Kwa hivyo ni bora Muislamu kujiepusha na shaka. Tuchukulie kwa mfano Uislamu, uko katika biashara ya kuuza mogoka au unauza mairungi. Je, hayo mapato ambayo unapata kutokana na mogoka, hayo mapato ambayo unapata kutokana na kuuza miraa, itakuwa ni halali? Nakwambia ni haramu. Kwa hivyo wewe utapata mapato yako kupitia biashara kama hii, unauza vitu ambavyo ni haramu, kisha umwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua yako haiwezi kutakabaliwa. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, na hasa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuichukulieni kuwa ni fursa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa ili tujiepushe na muharramat, ili dua zetu ziweze kutakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tujiepushe na chochote ambacho kina shaka. Hata kwa mfano kama una shaka na kitu, ikiwa kuna kitu ambacho ni halali bayin, waziwazi, na kuna kingine ambacho ni haramu waziwazi, hiki kilicho haramu waziwazi wachana nacho, na hiki ambacho kiko kati na kati ambacho tunaita shubha. Dini ya Kiislamu imetuamrisha tujiepushe na shubha, kwa sababu utaingia katika haramu kwa sababu ya hiyo shubha. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, fursa ya pekee ambayo Mwenyezi Mungu amekupa na amenipa mimi, huenda ikawa ndio fursa ya mwisho. Kwa nini tuharibu fursa yetu ya kutakabaliwa dua katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kumbuka unaambiwa asaim, mtu mwenye kufunga, dua yake ni makbula, inakubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tujiharamishie hiyo fursa ya kutakabaliwa dua yetu kwa sababu ya kujiingiza katika haramu? Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tujiepusheni na haramu siku zote na hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili dua zetu zitakabaliwe. Na hii ndiyo tanbihi yetu ya siku ya leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah, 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 Allah.